Moja mnyama mechi yake ilianza saa 1 mpaka sasa hivi imetamatika sare ya 1-1 bwana kule ugenini Angola. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na mchezo huu?
Kwanza mi Dede nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinanishindaga ni hivyo kusema kwamba utaifa kwenye vilabu.
Uzalendo.
Hasa uzalendo, mtu anauza mechi hivi hadharani. Mimi nawekaje uzalendo?
Eh? Uzalendo?
Kocha yule wa Madunduka kauza mechi.
Ah.
Mimi sina kwambia wewe fuatilia. Simba wenyewe wana Simba, kwani Simba wao haijui?
Kitu gani ambacho unasema kauza mechi?
Wana Simba wenye Simba yao haijui. Yule kocha Madunduka kauza mechi shekhe, kauza.
Nane? Steve Barker.
Kachukua mlungula kwa sababu kashajiona yeye kamkumbe wa mwisho. Kwa hiyo akajiona kabisa okote hela yake mapo wa South Africa na watu wakuamini shehe. Kachukua hela yake kaeka kwa pani, anawatesa watu. Kwa sababu wewe angalia Madunduka leo alivyokuwa anacheza. Fullback wa kushoto. Yaani kweli ndo una kibabage. Una Kamara ndo anaanza mligo. Nenda kule sio Aula yule winga kacheza na Mtibwa, kacheza na nani, kawaonyesha ana Simba kidogo ana kamorali. Kaenda kamweka benchi. Libasegue kuonyesha tu kwamba ana kamba kiunoni, kamweka benchi. Yule mchezaji alisajiliwa na matajiri wao kamweka benchi.
Luemba.
Wewe sio Luemba, sio Luamba, sio nani, kamweka benchi. Sasa huyu hajauza huyu. Tafakari mwenyewe.
Eh.
Wale pale wamekuja kuingia kwenye timu wako pungufu, lakini kidogo kamkumbe wametusua.
Ndio.
Na nilikwambieni mimi kundi la Simba ni kamkumbe, kundi bovu. Asembo ujifikirie wewe kwenye kundi bovu kama lile. Simba na ubovu wake wote saizi ana alama 2. Kapoteza mechi ya ovyo na Experience juzi ambayo alikuwa na uwezo wa kushinda, alitangulia bao 2, si ndio? Leo ukijumlisha zile alama 2 na alama ambayo kaokota leo moja away, angekuwa na alama zake, angekuwa na alama kama takriban 4. Si ndio? Kama angeshinda juzi, si angekuwa na alama 4? Haya, chukua alama 4. Simba kapoteza mechi na Petro kwa Mkapa ile kamkumbe ile deflection. Ile mechi katika Simba, mechi atakiwa ashinde ni ile ya nyumbani. Kundi la Simba lilikuwa jepesi, lakini angalia na wepesi wake. Hawa vilaza wa Simba na wale vilaza Petro, matokeo yake yanaonekana Simba leo hata akipewa pointi za bure ndio tumfanye kwa Mkapa wasicheze, bado Simba ni wa mwisho kwenye kundi.
Anakuwa na 5.
Yaani ni hasara kwa sababu watano wa juu yake ana 6.
Wajua wote wana 6 mpaka sasa hivi.
Huyu wote wana 6, wa juu yake wote wana 6. Kwa Simba hata akipewa sio lazima ashinde. Yaani haina haja hata mashabiki wa Simba waliokuwepo Mbezi waende kwa Mkapa, haina haja. Simba hata akishinda, akigewa pointi bure, akifungwa hawezi kumkuta wa nafasi ya 3. Kwa hiyo Simba na mimi ninavyomuona mimi Simba kwenye viwango vya CAF ataporomoka, sio atashuka, ataporomoka.
Na kuporomoka manake ni kwa kasi.
Yaani kujua kuna kushuka viwango, ina maana unatoka wa Simba uko nafasi ya 5, si ndio?
Ya 5.
Kutoka wa 5 unashuka unaenda wa 6 au wa 7. Kuporomoka maana yake Simba anaweza katoka wa 5 mpaka wa 18.
Anatoka top 10.
Hiyo ni kuporomoka. Simba anaporomoka kwenye viwango vya ubora vya CAF. Anaporomoka. Kwa sababu ukishakuwa wa mwisho kwenye kundi, wewe unapata alama 5. Sasa ukipata alama 5, tukikuzidishia pale, Simba ana pointi ngapi? Ana pointi kwenye alama za CAF ana pointi 33. Jumlisha 5, si anakuwa na 38. Sasa 38 wanaume wengine huko kama Yanga Afrika wakipata matokeo mazuri wakaingia robo tayari, wakiongezewa mialama yao wanaenda mpaka kwenye 140, 47 huko 140 na ngapi huko, wewe utawakuta. Simba kwenye viwango vya CAF, nyie kile kichaka chenu kile, Simba watano mnaporomoka, sio mnashuka. Alafu angalieni watu wanauza. Hii mechi imeuzwa hii. Haiwezekani mastaa wa Simba wanaonekana wako nje. Mastaa wao wote wako nje.
Kiwango cha mchezaji ambaye amesajiliwa na tajiri bwana, kwa maana Luemba, namna ambavyo ameingia ameonekana kuyatuliza mawimbi. Vipi? Mpira umo au umo mule?
Unajua mimi nikimwangalia Luemba namuona kama kuna mchezaji mmoja toka Rwanda hapa akaingia Simba, anaitwa nani, ana virasta rasta hivi.
Joao Patencio.
Nani? Nani? Onana.
Wile Somba.
Willy Somba Onana. Nani anamkumbuka Willy Somba Onana?
Somba Somba.
Somba Somba. Yaani unajua kuna quality fulani hivi zinacheza hapa Rwanda, ukienda hapo Burundi.
Zile quality ni ndogo. Quality kama zile ukiziingiza ndani ya Simba, Simba kwa sababu yenyewe mbovu inaonekana kama wanawasaidia. Sio quality lakini ya kucheza kwenye vilabu hivi vikubwa vya Tanzania. Kwa mfano ukimchukua yule ukimleta Yanga anaonekana kamkumbe kamkumbe. Ila ukimpeleka Simba pale atawasaidia kwa sababu Simba wana kamkumbe wengi.
Aura.
Wote hao kamkumbe bwana.
Wote.
Mchezaji ana denshi chenga moja.
Lakini ndo kati ya kamba.
Si mimi sasa wewe goli lile si kamkumbe lile.
Ile
Lakini yule si ndo
Ipigwa
Kamkumbe.
mwalimu wa Pacome?
lumbolu imegongwa pale.
Yule si ndo mwalimu wa Pacome?
Ile ndo ile.
Mimi nikiwaambieni ili hizo quality mnazoziona kama zina vitu. Sawa? Sawa. Waambieni wakutane na Yanga Afrika. Wakutane na Yanga tu.
Kwa wanavyosema kwamba yule alikuwa anamweka Pacome benchi tusubiri tarehe 1 mwezi wa 3.
Uongo. Mimi nakwambia kila quality ya Simba icheze kwanza na Yanga Afrika. Uzuie kufungwa mara 7 mfululizo. Alafu ndo useme hapa kweli na watu. Wewe una watu unakutana na timu kamkumbe. Sasa kwanza nikuulize, hawa Petro si kama Simba ya Angola tu. Kwani wana tofauti gani? Matatizo yanayokuta Petro di Rwanda ni sawa sana matatizo yanayomkuta Simba Tanzania.
Kwa na wao kule wanaitisha press sasa hivi.
Yaani wale mashabiki wa Simba wa Petro wa Angola kesho wana press kuhusiana na timu yao.
Nao wana bodi mbili.
Nao wana bodi mbili. Na wao wewe upande gani kwenye bodi?
Ataje upande kwanza.
Wewe kutaja uko kwa mwenyekiti, uko kwa tajiri.
Simba Sport. Nisikize vizuri. Mimi nipo kwa Simba Sport Club.
Basi wale Petro kesho wana press.
Simba.
Wewe press yako lini? Wewe una press?
Tukutane tarehe 1.
Press yako
Tukutane tarehe 1 utajua mimi niko place aina gani.
Tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
na Yanga.
Na nani saa mwingine?
Afu wewe unapenda moment later eh?
Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Nisikilize basi, nisikilize jana.
Mnapenda moment later, wenzako wameomba msamaha.
Nisikilize basi.
Usio kaomba msamaha kwenye maiki.
Sasa wewe wale wameomba msamaha na shida zao, sawa.
Yanga nisamee.
Tukizungumza football mimi siwezi kukuogopa kaka. Timu ninayo.
Uogopi Yanga?
Uzuri wake nisikie vizuri. Unakwambiaje?
Muktari, timu sasa una pointi 2, alama 2.
Jamani, tuna dakika ngapi kuona Yanga?
Mimi nimekubali, sawa. Mimi nimekubali na pointi.
Tuna dakika ngapi kuona Yanga?
Subiri basi. Mimi na pointi nakubali. Nikija tena hapa naweza nikamtia yule pale nikapata pointi.
Alafu 5, alafu kwenye kundi lako unakuwa ngapi?
Jumla zinakuwa nimemaliza. Sawa, nashukuru tu hapo. Mimi wa mwisho nimeshukuru kaka. Ndio mpira huo. Sawa. Mpira una matokeo mengi bwana.
Simba wa mwisho.
Sawa bwana. Mimi nakubali matokeo yangu ila
Kwa ulivyoiona timu yako, inachukua ubingwa wa ligi kuu.
Wewe nitakukata kelbu.
shut up, shut up. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nitakukata kelbu. Kwa Simba ipi mpaka uanze kuweka
Kaka,
Ngoja ajibu.
kwenye nomini huu?
kaka, kaka, kwani nini?
Sasa hayo
Wewe
Kwani wewe nini? Kwani wewe nini? Nini shida?
swali umelielewa?
Mimi nimeelewa, unanijibu.
Hajakuchanganya.
Mnyama.
Haiwezi kunichanganya.
Hajakuchanganya.
Mnyama msimu huu.
Hajanichanganya kaka.
Ubingwa wa NBC.
Kaka, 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 nisikilize basi sawa.
Haya, hebu lijibu. Nione umechanganyikiwa bado.
Mimi nitachukua.
Nini?
Kaka, usikuwa unasema mchezaji, wachezaji wazuri.
Unachukua nini sasa? Unachukua.
Nyamaza kwanza. Wachezaji wazuri unajua wapi? Unajua uwanjani. Nadhani leo na zile mechi za nyuma umeona wachezaji wetu.
Sasa Duchu kapelekewa moto na nani?
La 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 la. Bana bana bana, wewe ulichukua nafasi yako.
Duchu atakiwa apelekewe moto na Pacome.
Hata mimi basi nipelekee.
Unavyowaza ubingwa unajua kama Yanga yupo kwenye ligi.
Kaka, tarehe 1 mbali sio mbali.
Tarehe 1 hivi.
Ya mwezi wa 3.
Msije mkasema kuna
Tutaongea na Mama Samia. Subiri, tutaongea na Mama Samia ile kwa watu ipeleke mbele. Tukutane nyie.
Korani haiwezi kupelekwa mbele.
Refa atoke nje au wapi refa?
Korani kwanza saa 6 mwisho.
Nani? Refa. Ah, wewe refa atoke nje. Ah, watoto refa hao.
Yule yule tumrudie Warabuni.
Watoke nje afu awe mkatili hadi asijua Simba asijua Yanga.
Si kama wale wa Misri.
Ndio wasemaji wale wale. Mtu hata VAR anakataa.
Wale wale.
VAR anaikataa. Kwa tukutane tarehe 1.
Kwa nataka ubingwa wa ligi kuu.
Mimi nataka ubingwa kivyovyote kaka. Kaka, mimi hapa.
Kwenye ligi hapa unaweza kufunga nani?
Nani?
Kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Kwa mfano pale juu pale.
Muktari, Ruemba bwana, Ruemba.
Ah, ndio maana nikasemaje mchezaji mzuri.
Hivi yule ni Luemba Luambano. Vipi mbona mchezaji anashindwa kuelewa?
Wewe mbona tuchanganya lakini godi.
Yule mchezaji anaitwa nani?
Godi kwani mchezaji wako mchezaji wangu mimi wewe.
Anaitwa Luemba Luambano.
Hebu mzungumzie kidogo.
Ndio maana
yule anaitwa Ino Josephine
Luambano.
kuna wale subiri. Rwamba.
Loemba.
Luambano.
Utajua wewe kama Luambano au
Ubora wake vipi?
Sio mtangazaji yule.
Josefu.
Ubora wake vipi?
Ubora wake ni mzuri. Nadhani leo ameingia na umeona maajabu. Pasi zenye akili, pasi zenye control box, pasi zenye box na chumba ndani. Unachokataa nini?
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio swala la kuuliza. Sio swala la kuuliza.
Wanangu kwenye comment.
Nisikize vizuri. Sio swala la kuuliza.
Wanangu mnaosikia
Leo hii sawa, yule alichokionyesha leo ndio kwanza mechi yake mechi yake mechi yake, lakini alichokionyesha ni kikubwa.
mtu wa Simba kwambia jambo usimwamini 100%.
Sio unaelewa? Sisi kweli kipindi cha kwanza tulicheza football, tumeingia kipindi cha pili tumefanya maajabu. Sawa.
Mtu wa Simba kwambia jambo usimwamini 100%.
Wewe kwani uko wapi mbona tukuelewi?
Awachelewe kuomba radhi.
Wewe upo kwenye bodi gani mbona tukuelewi? Wewe uko kwenye bodi gani?
Mimi
Tuache basi kwa tueleze Simba yetu. Mbona unachanganya?
Basi ngoja tuende tukaangalie mabibi na mabwana, tukaangalie Yanga Africa.
Naweka hii hapa, naweka hii, naweka hii.
weka FU.
Epi moment.
Jamani, tatu.
Epi moment. Epi moment.
Hawa wakifungwa mbili, awamo, mimi naongezea tatu. Tatu.
Mimi nifungwe.
Tunakutana wote kwenye ligi ya NBC.
Nafungwa na nani?
Haki ya mama, wewe utoki leo. Sizungumzii unafiki. Leo huyu atoki with or without.
Hiyo Yanga haijui huyu.
Kaka, nisikilize.
Mtu wa Simba kwambia jambo simwamini mwanangu, subiri dakika 90.
Basi twendeni jamani, dakika 90 tutakutana hapa.
Tukutane.